KUMEKUCHAA asubuhi hii hapa, mpenzi mtazamaji, tunaambiwa kwamba Waziri Mkuu wa Tanzania Kassim Majaliwa siku ya leo Aprili 2 atakuwa mgeni rasmi katika uzinduzi wa mbio za Mwenge wa Uhuru kitaifa utakaofanyika katika Chuo Kikuu cha Ushirika MOI, anakuambia manispaa ya Moshi katika mkoa wa Kilimanjaro. Kwa mara ya kwanza Mwenge wa Uhuru uliwashwa mwaka 1961 na kupandishwa juu ya kilele cha mlima Kilimanjaro na Luteni Kanali Alexander Nyirenda. Siku hiyo hayati baba wa taifa Mwalimu Julius Nyerere alisisitiza umuhimu wa kujenga Tanzania yenye umoja, mshikamano kumradhi, na upendo miongoni mwa wananchi. Akizungumza siku ya jana na waandishi wa habari katika mkoa huo, kamishna wa operesheni ya mafunzo ya jeshi la polisi Awadhi Haji amesema jeshi hilo pamoja na vyombo vyote vya ulinzi pamoja na usalama vimejipanga kuhakikisha vinaimarisha ulinzi katika maeneo yote ya mkoa huo. Mgeni rasmi katika tukio hili ni Waziri Mkuu wa Tanzania Kassim Majaliwa ambaye ndiye anayetarajiwa kuwepo katika uzinduzi huo wa mbio za Mwenge kitaifa. Hivyo vyombo vyote vya ulinzi tumeshajiimarisha na kuhakikisha kwamba usalama unakuwepo katika maeneo yote ambayo tukio hili linafanyika, amesema Kamishna Haji. Kwa mujibu wa taarifa iliyotolewa na mkuu wa mkoa wa Kilimanjaro Nurdin Babu, baada ya kuzinduliwa tu Mwenge utakimbizwa katika halmashauri 7 za mkoa huo na utawekwa mawe ya msingi 13, kuzindua miradi 14, kufungua miradi miwili na utatembea takribani miradi 18. Babu amesema miradi yote itakayohusika itagharimu zaidi ya shilingi bilioni 28.6 hadi kukamilika kwake.